Yangekuwa madhara.
Nakumbuka mechi ya Yanga na Njombe Mji pale Sabasaba, eneo kama ile Ibrahim Ajibu alifunga goli. Ajibu jaza ndani kule. Yes, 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 yes. Nilisema hello. Hello Emmanuel Okwi. Hello Mzamiru Yassin. Hello Laudit Mavugo. Ibrahim Ajibu kutoka Shinyanga anawapigia simu akijibu salamu zenu za jana uwanja Uhuru. Anasema mkutano Oktoba 28 katika dabi ya Kariakoo. Ni mchezaji wa viwango kweli kweli. Fantastic player, a classical player Ibrahim Ajibu Migomba. Free kick kutoka katika engo ambayo aliwafunga Njombe Mji katika mechi kali ambayo ilichezwa uwanja wa Sabasaba. Angalia alichokifanya Ibrahim Ajibu Migomba. Afana lek ndani akapiga heka ile. Hamadi ndani, mpira ndani, 3-0.
Tatu. Ibrahim Ajib amini, angalia namna ambavyo Pius Buswita anaenda kufunga lile goli. Hakuwa na mtu ambaye anamsumbua, imechezwa kona ile, akaenda kucheza free header, yuko mwenyewe pembeni. Saidi Mohamed alikuwepo, lakini hakuona namna ambavyo
Balance. Simba alishinda 4-0 dhidi ya Njombe Mji. Dakika 69, Yanga 4, Stand hajapata kitu. Hebu tazama drama hii, ni drama kubwa jioni leo. Frank Muonge amedua, hajui cha kufanya. Obrey Chirwa anafunga goli la 4, ni goli lake la pili baada ya kufanya hivyo kule Kaitaba. Ni huzuni kubwa sana kwa Stand United.
makosa ambayo aliyafanya Frank Muonge, alitoka pasipo kufanya hesabu. Angalia Pius Buswita alijaza ile wakati Ali Ali anasogea, mlinda mlango naye akahama bila kutazama, mpira ukadunda ukamwacha, ukampiga chenga mwenyewe. Obrey Chirwa.